Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ziara ya kihistoria, Papa apokelewa kwa shangwe katika Falme za Kiarabu katika ziara ya kwanza ya aina yake. Wauguzi nchini Kenya waanza mgomo baada ya kudai kutolipwa walichoahidiwa miaka miwili iliyopita.
Tunaona kwamba ni kama wameachiliwa, hawaangaliwi sana, wanaona ni kama kazi ile wanafanya kwa umma sio kazi ya maana sana, pengine wacha.
Na tutakutana na vigogo wanaopenyeza rupia kuunga mkono wagombea kwenye uchaguzi wa Nigeria.
Na michezoni, familia na jamaa wa Sala wavunjika moyo. Waokoaji waliokuwa wakitafuta ndege iliyombeba mchezaji mpya wa Cardiff Emiliano Sala iliyotoweka wapata maiti kwenye mabaki ya ndege chini ya bahari.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Papa Francis leo ametoa wito wa nchi za Uarabuni kukomesha vita katika eneo hilo. Alikuwa akihutubia viongozi wa dini mbalimbali katika ziara yake katika eneo la Imarati. Hii ni ziara ya kwanza ya Papa katika rasi ya Arabia, chimbuko la dini ya Kiislamu. Ameelezea kwamba madhara ya vita yanaonekana katika mataifa ya Yemen, Syria, Iraq na Libya. Imarati inapigana nchini Yemen chini ya majeshi ya ushirika yanayoongozwa na Saudi Arabia na yanayopambana na waasi wa Kihuthi. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Papa Francis akikaribishwa katika uwanja wa ndege wa Abu Dhabi na akilakiwa na mwanamfalme Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Ratiba yake ya leo imekuwa ni pamoja na kukutana na viongozi mbalimbali wa kidini, na kesho Jumanne anatazamiwa kuongoza misa ambayo watu 120,000 wanatazamiwa kuhudhuria. Kabla ya kuanza safari yake, alielezea wasiwasi wake kuhusiana na Yemen. Alisema raia nchini Yemen wamechoshwa na vita vya muda mrefu na watoto wengi wanateseka kwa njaa na hawana namna ya kufikia misaada ya chakula. Haijaeleweka wazi ikiwa Papa ana mipango ya kuzungumzia hadharani au faragani juu ya suala hili katika ziara yake nchini Yemen. Imarati inashiriki katika vita hivyo chini ya majeshi ya ushirika yanayoongozwa na Saudi Arabia. Lakini mwandishi wa BBC mjini Abu Dhabi anaelezea nia hasa ya ziara hii.
Main headline here coexistence between religions and different cultures.
Kichwa cha habari hapa hasa ni kuishi pamoja watu wa dini na utamaduni tofauti.
But that mean will raise the issue who speaks for whom.
Lakini hilo litazua pia swala la ni nani anazungumza kwa niaba ya nani.
It will be very clear for the Catholic Church that the Pope is speaking about them, but in a Muslim area, in a Muslim communities, who speaks on behalf?
Ni wazi kwamba Papa anazungumza kwa niaba ya Wakatoliki, lakini kwa eneo la Waislamu, katika jamii ya Waislamu kuna Wasuni na Washia, na kwa Wasuni kuna makundi yaliyojitenga na vilevile Washia, na hilo litakuwa ni jambo la kusubiri na kuona atalishughulikia vipi.
There are Sunni and Shia Islam. In a Sunni Islam, there are factions as well of Shia. So that will be really something to watch and to see how these things will be handled, and this is the main headline of the coexistence between religions.
Imarati ina karibu Wakatoliki milioni 1, wengi wakiwa ni kutoka Ufilipino na India. Kumekuwa na mistari mirefu ya kujitafutia vibali vya kuhudhuria misa ya kesho.
Sote kutoka mataifa mbalimbali hapa Dubai, na ni nchi ya Waislamu, lakini sote tuko hapa, na hili ni jambo kubwa kwamba serikali inaturuhusu kwenda na kutupa siku ya kupumzika kufanya hivyo. Kuzileta dini mbalimbali pamoja nadhani ni jambo zuri sana.
Nategemea baraka zake na kukutana naye kwa mara ya kwanza, na ndio maana tuko hapa Mashariki ya Kati.
Lakini ikiwa Vatikana itaweza kuleta ushawishi mkubwa wa kisiasa Imarati na katika nchi za Kiarabu, ni jambo la kusubiri. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo kuhusu ziara hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ziara ya Papa katika eneo la katika nchi za Imarati. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama moja ya Misri inataka washtakiwa wanane wanaotuhumiwa kula njama za kumuua Rais Abdel Fattah al-Sisi wahukumiwe kifo. Inasemekana waliunda kikundi cha ugaidi kilichopanga kufanya mashambulio mwaka 2014. Kesi hiyo imepelekwa kwa mufti mkuu ikiwa ni hatua ya kwanza katika utaratibu wa kisheria unaotakiwa ili kuthibitisha hukumu ya kifo. Maafisa wa usalama nchini Somalia wamesema meneja wa bandari ya Bosaso iliyopo Puntland inayosimamiwa na Dubai ameuawa kwa kupigwa risasi.
Al-Shabaab imesema imefanya shambulio hilo. Meneja huyo Paul Formosa ni raia wa Malta. Gavana wa jimbo amesema mshambuliaji mmoja pia ameuawa. Wakati huo huo, kumetokea mlipuko mkubwa wa bomu la kutegwa katika gari katikati ya mji mkuu Mogadishu na kuua watu 9. Mamlaka za Marekani zimethibitisha kumkamata msanii wa miondoko ya hip hop 21 Savage kwa tuhuma za kukiuka sheria za uhamiaji. Wamesema msanii huyu ambaye ni maarufu nchini Marekani sio Mmarekani. Msemaji wa uhamiaji amesema aliwasili mwaka 2005 akitokea Uingereza akiwa bado mdogo na kuendelea kuishi Marekani hata baada ya kibali chake kumalizika muda. Wauguzi katika hospitali za umma nchini Kenya wameanza mgomo kufuatia kutolipwa posho zao. Chama cha wauguzi kinasema mgomo umeanza katika maeneo 11 nchini Kenya ambapo mamlaka za maeneo zimeshindwa kuwalipa posho za sare za kazi pamoja na huduma nyingine ambazo walikubaliana miaka miwili iliyopita. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika na mgomo huo ni miji ya Nairobi na Kisumu. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi ana taarifa hii.
Hawa ni baadhi ya wauguzi ambao hawajaridhika na jinsi mambo yanavyoendelea mjini Nairobi. Bila ya wao kuwepo hospitalini, wagonjwa wengi watakosa huduma muhimu ya wauguzi. Lakini leo wauguzi hao wanahitaji kusikilizwa na kilio chao wanakielekeza kwa mamlaka.
Iko na shida upande wa human resource ama vile wanaangalia wafanyikazi wao katika idara ya afya. Tunaona kwamba ni kama wameachiliwa, hawaangaliwi sana, wanaona ni kama kazi ile wanafanya kwa umma sio kazi ya maana sana, pengine wacha niseme hivyo.
Wameandamana hadi kwenye ofisi za gavana, lakini hakukuwa na wa kuwapokea au kuwapa hakikisho walilotaka. Na hakukuwa na hakikisho kuhusu mishahara na kupandishwa madaraka, hivyo wanasisitiza kuwa wataendelea na mgomo huu. Katika miaka ya hivi karibuni, migomo katika sekta ya afya imekuwa ni kama jambo la kawaida. Mwaka 2017 wauguzi walifanya mgomo kama huu uliodumu miezi 5. Katika mwaka huo huo madaktari pia waligoma nao ukasalia kwa siku 100. Kwa wakati kama huu ni wagonjwa ndio wanapata tabu. Hii ni hospitali ya Pumwani, hospitali ya wajawazito yenye shughuli nyingi nchini Kenya. Baadhi ya wauguzi wanaogoma wanafanya kazi hapa, lakini msimamizi hapa anasema wanajitahidi kuwahudumia watu licha ya changamoto hiyo ya mgomo.
Kuna wale nurses ambao ni wa kile chama cha wafanyikazi wa Nairobi County Workers Union ambao wako kazini na wanaendelea kuona wagonjwa kama kawaida.
Ni kaunti 3 pekee kati ya 47 ndiyo zimetimiza matakwa ya wauguzi. Chama cha wauguzi kinasema kama malipo hayatatolewa kufikia mwisho wa mwezi, basi wauguzi zaidi watajiunga kwenye mgomo huu. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Hii ni London. Karibu tena katika idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Papa Francis leo ametoa wito kwa nchi za Uarabuni kukomesha vita katika ukanda huo. Alikuwa akihutubia viongozi mbalimbali wa dini katika ziara yake Imarati. Wauguzi katika hospitali za umma nchini Kenya wameanza mgomo kufuatia kutolipwa posho zao. Naam, nchi kadhaa za Ulaya zimetambua kiongozi wa upinzani wa Venezuela Juan Guaido kama kiongozi wa mpito nchini humo baada ya Rais Nicolas Maduro kukataa matakwa yao ya kuitisha uchaguzi upya. China, Uturuki na Urusi ni miongoni mwa nchi ambazo bado zinamuunga mkono Bwana Maduro. Kwenye mahojiano na televisheni amesema kuna uwezekano wa kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Nadie pudiera hoy decir con certeza
Leo hii hakuna mwenye jibu la uhakika.
una respuesta para esa pregunta.
Kila kitu kinategemea kichaa na kiwango cha uchokozi wa utawala wa kaskazini na washirika wao wa magharibi.
Todo depende del nivel de locura y de agresividad del Imperio del Norte y de sus aliados de Occidente.
Haitutegemei sisi.
No depende de nosotros. Nosotros sencillamente vivimos en nuestro país.
Sisi twaishi katika nchi yetu na hatutaki watu kuingilia kati katika masuala ya ndani ya nchi yetu, na tunajiandaa kuilinda nchi yetu.
Pedimos que nadie intervenga en los asuntos internos de otro. Y nos preparamos para defender a nuestro país. Defender.
Rais Maduro bado anaungwa mkono na matabaka kadhaa ya jamii nchini Venezuela. Baadhi ya maeneo ya watu masikini bado wanakubaliana na sera zake zinazojulikana kama Chavismo kutokana na mipango ya kiongozi aliyemtangulia Bwana Maduro, Hugo Chavez. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Simama thabiti kabisa kutetea mapinduzi yao. Katika eneo la Petare wanakoishi watu maskini, baadhi ya watu hapa wanazienzi zama za Hugo Chavez, msoshalisti mkereketwa aliyeongoza Venezuela kwa miaka mingi. Kwa sasa watu wanamng'ang'ania Nicolas Maduro, mtawala aliyechaguliwa na yeye, kwa ndiye bora kwa watu maskini. Na hata kama mapinduzi hayana tena msisimuko wowote, watu hapa hawatasema kitu.
A nosotros no nos convoca esta plaza.
Maafisa eneo hili wanasema wamekuja kwa sababu ya kuwapenda watu na kuahidi kutatua matatizo ya usugu kama vile mabasi yaweze kuonekana tena barabarani. Wanasema Chavismo amewanufaisha sana tena wote.
Kwa mfano vyuo vikuu. Zamani ilikuwa jamii moja tu ndio ikipata elimu. Sasa kila mtu anaweza kusoma na serikali inatupatia dawa na chakula, na sio tu kwa ajili yangu mimi tu, bali kwa kila mtu.
Miongoni mwa umati huu kuna maafisa wa Colectivo, kamati iliyounga mkono serikali inayodhibiti eneo lote hili, hasa kusambaza mgao wa serikali. Wakazi wa hapa wametuambia kama ukiunga mkono upande wa upinzani basi huenda ukalala na njaa. Serikali huangalia sana maeneo na vitongoji maskini kama Petare. Rais Maduro anategemea sana. Hivi karibuni baadhi ya watu waliandamana, lakini haraka eneo zima likajaa vikosi vya usalama. Bila shaka yoyote, Rais Maduro anaungwa mkono hapa sana katika eneo la Chavismo, na inaelekea angalau hadharani bado anaungwa mkono na jeshi. Kiongozi Venezuela amesimama kidete, na ikiwa ataondolewa basi itachukua muda kweli. Suluma Kasim, BBC.
Naam, tuungane sasa na Profesa Mwesige Baregu kutoka studio zetu za Dar es Salaam kuzungumzia mzozo huu. Profesa Baregu, karibu sana. Profesa, hatumpate hapa na imani kwamba unanisikia na kuona sasa.
Asante sana.
Unaweza kusema kwamba tunaona nchi imegawanyika kati kati. Huu ni mzozo kati ya ukomunisti na ubepari, unaweza kusema hivyo?
Hapana, ni sio moja kwa moja. Huu ni mzozo ambao una sehemu mbili. Moja ni matatizo ya ndani ya kutoelewana watu wa Venezuela, lakini vile vile kama alivyosema Maduro, kuna huo mgogoro sasa unaotokana na Marekani ya kaskazini na ndugu zao wa magharibi. Kwa hivyo sio moja kwa moja ni socialism na capitalism, ni zaidi ya hapo.
Lakini ukisikiliza wananchi wenyewe wanavyosema, unaona kabisa wale wananchi maskini wanamuunga mkono Maduro na wale wenye kipato cha kati, middle class, wanamuunga mkono Guaido. Kwa hiyo unaona kabisa kuna tofauti hapa ya kipato kile cha wananchi na wanaona nani wamuunge mkono.
Ndiyo, kuna tatizo la tabaka ndani ya Venezuela kama nchi nyingine zozote. Tatizo nadhani lililopo sasa hivi ni kwamba Venezuela yenyewe yabidi ijiweke mahala pa kuweza kuunganisha wa Venezuela na ili waweze kupata nguvu ya kitaifa ya kuweza kukabiliana na hao maadui wao wa Marekani na Ulaya Magharibi.
Profesa, unafikiri kweli wananchi wa Venezuela wanasikiliza kinachosemwa na mataifa ya nje au wanaonyesha hisia zao kutokana na matatizo waliokuwa nayo wao wenyewe?
Kwa kiasi fulani wanasikiliza, na sio wao wenyewe tu, lakini nchi kama Mexico, kama Uruguay wanakubaliana kwamba njia pekee iliyopo ya kuweza kutatua mgogoro pale ni mazungumzo na maelewano na kujenga maridhiano ndani ya jamii ya watu wa Venezuela, na kufanya uchaguzi mpya katika hali ya namna hiyo haitasaidia.
Na swali sasa ni nani ataweza kuwaweka viongozi hawa wawili pamoja na kuzungumza?
Kwanza kuna zile nchi za Marekani ya kati na kusini ambazo zimeshaanza kuzungumzia umuhimu wa mazungumzo, lakini vile vile Umoja wa Mataifa mpaka sasa umekuwa ni kimya. Tunajua kwamba Marekani ina uwezo mkubwa ndani ya Umoja wa Mataifa. Pamoja na hayo, nadhani sio kila mtu anakubaliana na msimamo wa Marekani. Kwa hivyo lizungumzwe vile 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 ndani ya Umoja wa Mataifa, ili suluhu itoke ndani ya Venezuela, itoke kwa ujirani wao, na vile vile utoke kwenye Umoja wa Mataifa.
Profesa Mwesige Beregu, asante sana kwa busara zako hizo, na nashukuru sana kuona tujaonana siku nyingi. Asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Naam, kampeni nchini Nigeria zinaendelea kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Februari 16. Wagombea wanaozunguka nchini kote wanatafuta kura kwa wananchi, lakini watu matajiri na wenye nguvu wanaofahamika kama wafadhili wa kisiasa pia wana wajibu mkubwa katika uchaguzi na kura. Wanachagua mgombea na kumpatia fedha za kutosha kufanya kampeni zake. BBC imekutana na baadhi ya watu hawa wanaojiita wafadhili, Godfather, kuzungumza nao kama Zawadi Machibya anavyotuarifu.
Kampeni zinapigwa mtindo wa Kinigeria. Katikati mwa matukio haya kuna watu wenye sauti na nguvu wanaotawala siasa za Nigeria. Watu hawa ni wafadhili wa kisiasa, wana fedha nyingi na ushawishi wa kupata wafuasi wengi kwa wagombea wanaowapendelea wao. Na hapa Nigeria, katika jimbo linalotoa mafuta kwa wingi zaidi, mmoja wa watu hao wenye nguvu kisiasa ni Senator Godswill Akpabio. Anaonekana ameshachagua gavana wa sasa.
But the people know who to trust.
Watu wanajua wamwamini nani, wakiwa na imani na wewe, unakokwenda nao watakwenda.
They have confidence in you. Where you go, they go. In fact, the same thing happened with the current government in my state.
Kimsingi ndivyo inavyokuwa. Na kwa serikali jimboni kwangu hakuna aliyemfahamu gavana, kwa sababu walinifahamu mimi na nilikutana naye kanisani.
Nobody knew the governor. Nobody knew the governor. And I met him in a church.
Kukutana kanisani kukasababisha ushindi kwenye uchaguzi. Anatuhumiwa kutumia rasilimali za jimbo ikiwemo maafisa usalama ili kupata ushindi, lakini mwenyewe anakanusha.
Godfathers get their power and influence either having to have served in a political office
Wafadhili wanapata nguvu zao na ushawishi kutokana na kufanya kazi katika ofisi za kisiasa kwa kipindi kimoja au kingine, au kujilimbikizia mali nyingi kutokana na ukandarasi kutoka serikalini au rushwa.
or who have amassed enormous wealth, either from being a government contractor or by outright corruption.
Wafadhili pia wanaweza kukuletea kura nyingi wakati wa uchaguzi. Katika jimbo la kaskazini la Kano, wafuasi kindakindaki wa mfadhili mmoja wamegeuka kwa nguvu ya kujivunia. Kama walivyo wafadhili wengi, Rabiu Kwankwaso hana mzizi kwenye chama chochote. Miezi michache tu iliyopita alihamia upinzani akahama na wafuasi lukuki.
I'm happy to say that we have the largest chunk of people here in Kano, and we are always at a very huge advantage to win all the elections in this state.
Nafurahi kusema tuna wafuasi wengi sana hapa Kano na mara zote tuna nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi wote jimboni hapa.
Wakati wote wanakana cheo cha ufadhili, wagombea wao wa ugavana walishinda uchaguzi uliopita na wanatumai bado ushawishi wao utasababisha ushindi tena mwaka huu.
Godfathers must anoint somebody in government to ensure that they continue to feed fat on the state.
Lazima wamteue mtu katika serikali kuhakikisha kuwa anaendelea kujineemesha kupitia jimboni, bila kusahau kuwa jamii inaendelea kama Nigeria, jimbo ni chanzo muhimu cha mapato na kujikusanyia utajiri.
Bear in mind that in developing societies like Nigeria, the state is the most important source of revenue and wealth accumulation.
Huu ni wakati wa mabadiliko, wanaimba. Lakini mabadiliko ya kweli yatatokea kweli hapa ikiwa wafadhili wataendelea kuwa na sauti kubwa na mkono wao katika siasa. Uchaguzi huu huenda ukayaweka bayana. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Salim. Maiti moja imeonekana majini katika mabaki ya ndege iliyokuwa imewabeba mwanasoka Emiliano Sala na rubani David Ibbotson. Msako uliofanywa siku ya Jumapili ulipata ndege hiyo aina ya Piper Malibu chini ya bahari ya Guernsey wiki mbili baada ya kutoweka. Shirika la kuchunguza ajali za ndege Uingereza limethibitisha kupatikana kwa mabaki hayo na kusema kwamba wanazingatia hatua zitakazofuata sasa. Mshambuliaji wa asili ya Argentina Sala mwenye umri wa miaka 28 na rubani wake walikuwa wakisafiri kutoka Nantes, Ufaransa kwenda Cardiff baada ya Sala kukamilisha usajili wake wa klabu ya Cardiff kwa pauni milioni 15. Meneja wa West Ham Manuel Pellegrini amesema kwamba hana wasiwasi kwa kukosa kumsajili mchezaji yoyote wakati wa dirisha dogo la usajili la Januari, kwani hawakuwa na nia hiyo hadi watakapomuuza mchezaji. Anasema kwamba anaamini wako na kikosi imara na wanawakaribisha nyumbani viongozi wa ligi kuu ya England Liverpool. Wageni hao hata hivyo wanasemekana kuonyesha wasiwasi kidogo katika mechi yao iliyopita, lakini meneja Jurgen Klopp anasisitiza hilo ni jambo dogo, wataweza kuibuka washindi. Liverpool wameweza kuwafunga West Ham mabao 4 angalau kwa zaidi au zaidi katika mechi zote nne walizokutana nao.
Na kushindana au kushinda medali ya Olimpiki ni mafanikio ya kujivunia sana kwa wanamichezo duniani, lakini kwa mwanariadha Feyisa Lilesa mambo yalikuwa tofauti. Alishinda fedha ya Olimpiki katika mbio za marathon mnamo mwaka 2016 mjini Rio, na akatumia fursa hiyo kufanya ishara ya kupinga unyanyasaji nchini Ethiopia. Tangu wakati huo alilazimika kutafuta hifadhi nchini Marekani, lakini sasa amerejea nyumbani baada ya utawala kubadilika. Tumekutana naye
2016 was very hard and very bad in Ethiopia. The Ethiopian government at that time, a lot of people been killed in Ethiopia, especially in Oromia region.
Mwaka wa 2016 ulikuwa kipindi kigumu kwa serikali ya Ethiopia. Watu wengi kutoka jamii ya Oromo waliuawa nchini Ethiopia. Nilichaguliwa kushiriki michezo ya Olimpiki na ndipo nikaamua kutangazia ulimwengu kuhusu hali ya nchi yangu.
After that, I decided to
Mimi nilikuwa tayari kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya raia wenzangu.
sacrifice my life about struggle, my life to the people. After that, our struggle was famous.
Baada ya kuonyesha ishara hiyo ya mikono, dunia ilitambua matatizo yetu.
After I did about the gesture.
Kila kitu kilibadilika. Kwa hivyo naweza kusema mimi ni kati ya walioleta mabadiliko hapa.
So yes, I'm part of the changing. I'm not so happy because when I out from my home, I don't protest for my family.
Sikuwa na furaha kwa sababu nilipoondoka Ethiopia sikuandamana kwa ajili ya familia yangu pekee.
I protest for my people.
Ilikuwa ni kwa ajili ya watu wangu.
When my family came to America, my family, my people was dying.
Ndiyo, familia yangu ilikuja Marekani, lakini bado watu wa jamii yangu walikuwa wakiuawa.
So my plan is now after I come here, I face
Mipango yangu kwa sasa ni kufanya mazoezi nyumbani. Nilikuwa nikifanya mazoezi peke yangu nilipokuwa nikiishi Marekani.
when I was living in US,
Sikuwa na kocha wala timu. Ilikuwa ngumu kwangu.
I was training alone.
Baada ya kurejea Ethiopia, nimekuwa nikifanya kazi na timu yangu.
I have no coach, no team.
Nina kocha sasa na hali ni nzuri, sina jeraha lolote. Kwa sasa naangazia michezo ya Olimpiki mwaka ujao.
Very hard. Yeah. After I come
Nina hamu ya kufika Tokyo na kushindana kama mwanariadha mwingine yeyote.
Ethiopia.
Feyisa Lilesa huyo kutoka Ethiopia. Kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf, tuangalie ujumbe wako kuhusiana na ziara ya Papa kule katika nchi za Imarati. Ali Salim, asante sana kwa ujumbe wako. Ali, uko wapi? Huyo hapo anasema lengo la Papa ni amani, na amani ndio msingi wa binadamu na haki inapotambuliwa na kufuata ili tufaane kesho. Jiu Mgozi anasema inapendeza dunia kuwa hivi, watu wakubwa kutafuta amani ya dunia na kuweka tofauti zao pembeni. Na asante sana vile Kanisio Mgata, ujumbe wako unasema ni jambo jema sana kuimarisha ushirikiano mzuri katika dini zote. Tunakutakia ziara njema. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Kumbuka na wewe pia unaweza kutumia ujumbe wako na tukipata nafasi tunaweza kusoma. Naam. Na hatimaye Waswahili wanasema kuteleza si kuanguka, lakini bwana mmoja huenda amezindua msemo mwingine wa kuanguka bila kuteleza. Mtu huyu aliamua kujifanya ameteleza. Tizama hapo, anachukua lawalawa anazimwaga chini, alafu anajifanya kateleza kuanguka, anaita watu kwamba nimeanguka, nimeumia. Lengo lake hasa ili aweze kudai fidia, lakini alisahau kwamba kuna kamera zinamtizama na zikamrekodi, na akaambiwa bwana, inabidi.
Sasa yeye ndo anashtakiwa haswa. Basi itabidi tukome hapa. Tukutane kesho sana wakati kama leo. Mimi naitwa Dayo Yusuf. Kwa
Mimi naitwa Salim Kikeke, usikose kuungana nasi tena kesho. Usiku mwema, alamsiki.
jiangushe.